Do love Uhuru Kenyatta? Do love Kibaki? Do love Sonko Sonko? Do love Maina Kamanda? Do love Lumondo? Do love everybody?
Huyu kwanza si driver. Si unamuona ni conductor. You can see his, can you see his
Cha tusongee tuone vizuri.
look at the uniform he's wearing.
Kitambulisho yako ya driver iko wapi?
Kitambulisho iko hapa.
Chukua tafadhali. Na ndio huyo?
He's not a driver.
No.
Ukiona wale wako hapa hivi ni wale wanategemea daily bread. Sasa kama sijapata hiyo 100 nitakula aje? Pengine nimepata ya mafuta na ya kukula. Unataka kukufa kwa curfew ama kukufa kwa njaa?
Today it's very peaceful. Sijui nyi mnaona aje. It's very peaceful, huh? Super peaceful leo. Bro, mko aje? Mko poa? Eh? Ati anachelewa na gari? Wewe hujaenda home?
Zile pale zimeenda zote.
Ati zimeenda zote? Na unaitwa nani?
Mi naitwa John Kitare.
Unaishi wapi?
Naishi nini Kabiria.
Kabiria. Kabiria iko wapi?
Side ya Ngong.
Na saa gari zimeshaenda. So wewe utafika home aje?
Sasa nimeshindwa. Sasa hii nimetoka Githurai, nimetoka nini panaitwa aje? Nimetoka kazi panaitwa,
Unafanya kazi wapi?
nimesahau kidogo, panaitwa.
Umesahau kwenye unafanya kazi?
Unajua ni mgeni.
Oh, wewe ni mgeni Nairobi?
Si Nairobi. Mahali nimetoka, mahali nimeitwa.
Oh, penye umeitwa kazi, lakini kuishi unaishi Ngong.
Sasa
Wa Kenya. Sasa hebu niulize, mtu kama huyu mwenye hajafika home masaa kaa hii kutaenda aje?
11. Sasa hii kufika hapa nakuta gari zimeenda sasa.
Zimeenda zote. Na saa wewe utafanya nini?
Sasa ndio naona nimekaa hapa na sina na huyu ananiambia yeye ndiye analinda hapa. Sasa nimeona sasa nitafanya namna gani?
Oh, amekuruhusu kukaa hapa.
Haja niruhusu, ananiambia sasa nitatoka, sasa nitaenda wapi?
Anakuambia utoke. Okay, so this is one of those situations where a Kenyan is stuck in town.
Ndio nashinda. Nimetoka Thika, tunafanya kazi.
Umetoka Thika. Ametoka Thika, amepata gari zimemuacha. So sijui kama sioni uko, lakini hawa inakaa wanatembea tu.
Hao wanaishi hapo karibu. Unajua sasa mimi nikienda pale sasa naenda kufanya nini? Na ni mahali naenda siwezi enda kwa mguu.
Na huku kuna vita mingi sana, utapigwa hapa.
Sasa
Sasa wewe ukiona atafanya nini dadi?
Avumilie, vita iko.
nitapigwa juu sasa hata ukinipiga sioni vile nitafanya.
Vita iko. Hakika kukutwa hapa ni vita na sitaongea mimi niko
Aha, watu wanasema aende na gari ya polisi. Wewe sasa hawezi lala hapa.
hapa tata namna gani na serikali itakubali.
Na wewe unafanya nini?
Mimi nachungaga hapa na choo hii.
Kwa hivyo wewe unaruhusiwa kukua hapa.
Mimi naruhusu kukaa hapa, hata mimi sitakaa hapa, naingia hapa ndani, ikifika masaa zingine nakuja napiga round, naangalia kazi, narudi hapo. Hakuna mtu atakana movement huku.
Okay. Okay. So Wakenya sijui hapa mnaniona, mnaona aje? There is a Kenyan hapa ameshindwa kufika home. Amesema ametoka kazi Thika na gari zake zote za Ngong zimeisha. Sasa yeye anasema atalala hapa na bagi yake, na nasikia wengine wakisema ati aende na gari yetu kama tuko na gari. Tuko na gari mwalimu, lakini goja tuone kama tunaweza pata gari ya polisi inaenda hivyo ijaribu. Umesema unaishi Ngong wapi?
Naishi Kabiria.
Hiyo iko karibu na wapi?
Kabiria. Iko hapa kona, ni hapa kona, ukipita kona unaingia hapo nini Kawangware.
Iko Kawangware.
Side ya Kawangware.
Ni satellite, eh? Okay, sawa basi. So anasema I'm giving 2000 shillings, please send his number. Watu wa Tuko wanauliza namba yako ya simu.
07
Acha tutume namba hapa.
Achukue nduthi impeleke.
07 95 44 83 29.
95 44 83 29.
So watu wa Kenya, hiyo ndio namba yake. Acha tugoje hapa tusikie kama tutapata msaada.
Sawa, nitashukuru.
Tuone kama hata kuna nduthi hapa imebaki, tunaweza ongea na polisi ajaribu ni nini haswa imetuma uchelewe.
Ni kazi ilikuwa ni lazima tumalize, tulikuwa tunajenga mawe foundation. Sasa ilikuwa ni lazima mtu amalize mahali alikuwa.
Lakini si wafanyikazi waliambiwa wa release watu mapema?
Sasa unajua ukiambiwa maliza hapo huwezi achia hapo juu sasa utalipwa. Huwezi achia mahali nini hujafikisha. Tulifunga kazi saa 10, saa 9, saa 11 kamili. Sasa hiyo masaa ndio nimeenda nikapata gari hiyo masaa.
Aha.
Ni kwa vile inatembea ikishukisha watu, watu ni wengi.
Okay. So acha nifanye hivi, acha tuingie hapa kwa Tuko tuone kama watu kuna simu yako inalia kweli?
Bado.
Kuna watu wanakupigia simu?
Bado.
Acha tuone hapa Wakenya, tuone tutasaidia huyu jamaa aje afike nyumbani. Natafuta hiyo live na uko na familia
Niko na familia. Niko
na wanajua penye uko sahi?
Wajui mahali niko sasa.
Ile acha, so acha tukutafutie nduthi kwanza, sawa? Si upige hiyo mbinja, piga. Afisa si mwenye anaona nduthi pahali atuitie huyu jamaa aende nyumbani. Haya, wanasema wametuma 100. Hebu angalia simu yako, imeingia 100. Amesema ni 07 tena, sema namba 07.
07 95 07 07 95 44 83 29.
Sema tena. 83 29.
29.
Rudia tena.
07 07 95 44 83 29.
Oh. Okay. Haya. Nani? Kuja, kuja ubebe. Kuja, kuja, kuja. We bro, kuja tuongee kidogo. Kuja hapa tu ndani.
Mwambie Lina anataka kubeba msee.
Huyo mtu wa nduthi amekata.
Ubebe msee hapa umpeleke.
Si ukuje upeleke mzee home. Ubebe huyu mzee umpeleke home. Ule mwenye ako pale.
Sasa watakupiga na wanakuitia kazi. Tunakulipa.
Kuja tu, anaenda hapa satellite. Mgani hiyo? Acheni tu tutafutie huyu jamaa loji na lale. Sioni hapa venye. So acha tuone kama tunaweza mpeleka home tukiwaonyesha bro. Acha nione kama tutapatana hapa na polisi wakue, lakini kesho curfew upige. Ni sawa?
Ni sawa.
Umesema ni satellite?
Ni satellite.
Twende kazi ba, twende beba bag. Watu wanauliza kama umetoka mjengo, kwa nini hiyo bag ni safi sana?
Wanaweza angalia ndani, wanaweza angalia ndani.
By the way, unaweza unajua?
Wanaweza angalia ndani. Sina.
Hebu onyesha huyo mwenye anasema.
Sio ati nimenini.
Ehe.
Hii imetoka kazi.
Eh. Mhm.
Hii ni gumboot.
Si mnaona Wakenya ukweli ametoka kazi. So, lakini si unaelewa kwa nini wanauliza maswali?
Anga. Naelewa. Na lazima mtu akiuliza lazima ajibiwe.
Haya basi. Eh.
Hii ni kijiko, hii ni gumboot, kuna kabiro ndio hii.
Eh. Eh. Hello, sasa fit sana. Oh yeah. Nakwambia amekoma, hata si tumeshangaa sana ni kazi tutaendelea ama tutampeleka nyumbani, lakini labda hii ndio ilikuwa tufanye leo. Edu tuko aje?
Hello.
Hapa sasa nang'ang'ana tuna barabara tukielekea
Eh.
Hello.
Satellite.
Eh.
Yes.
Hello.
Oh, sawa basi.
That is my director Edwin Ochieng hapo kama mnamuona. John, unaweza sanitize simu. So nitakuwekea kidogo hapa, goja goja hivi, rub kwa mikono, sasa sanitize simu. Lakini Prince anasema ati simu ya John imezoea cement.
Ukweli, ni ukweli. Imezoea sema.
Pengine uambie watu life yako kidogo, ulizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa Western Vihiga. Mahali inaitwa Mukunzi.
Okay, chukua simu, ongea na watu wa Tuko.
Hello. Hello.
Haya basi, acha tuongee na afande hapa. Acha tuongee na essential service.
Yes, chairman. Yes.
Officer,
Kazi tu. Haya.
habari yako?
Safi.
Mko salama?
Haya. Sawa sawa. Okay, thank you.
Haya, kwaherini. Na ofisa, hao ofisa yetu pia wanakuanga tu wazuri. Mnasikia venye wanatusalimia?
Ni wazuri sana.
Ladies and gentlemen.
Eh?
Watu wanaendelea kumpigia.
Niko salama sasa hivi ndio naelekea nyumbani sasa.
Devi anasema ati kesho ni mpikapo Givenchy, atachelewa na ako single.
Haya ndio huyo.
Watu wa Tuko. Sasa mzuri sana kaka, unaitwa nani? Oh, umetoka Namanga? Hii namba ni ya M-Pesa eh. Unamwekea 10,000? Aya, barikiwa ka, anasema anakuwekea 10,000.
Nitashukuru sana, ubarikiwe.
Gai, asanti yaki. Umetuma? Aya, huyo amesema ako Namanga.
Hello.
Anakuwekea 10,000 shillings.
Sawa.
Inakaa leo
Nitashukuru sana.
ni siku yake. So leo inakaa ni siku ya John.
Sawa.
Huyo kutoka Namanga amesema atamwekea 10,000.
Pia wewe.
Mungu ni mkuu. Watu wanauliza kuna chakula kwa nyumba?
Sasa hii nafikiria ni mboga ndio wakuwa nayo. Najua nikienda jioni ndio niwapange.
Oh.
Nikitoka asubuhi nawapanga lunch, breakfast na lunch. Sasa sapa lazima niende ndio niwapange.
Okay. Mkenya mwenye anakutazama na pia ye maisha haimpeleki poa, ungetaka kumwambia nini?
Namwambia tu avumilie, maisha ni hivyo juu hakuna vile tunaweza fanya.
Na usilie John. Sawa.
Siwezi lia. Hiyo najua macho yangu unaweza ona ni red, lakini ni hii kazi yenye tunafanya simiti nini nini.
Naona lakini pia watu wa Tuko watakangi mchezo, wanakuanga watu wapoa sana. Sawa, chukua simu. So ambia watu tumefika.
Sasa tumefika, nimeshukuru sana mmenisaidia na nikafika vizuri. Nashukuru, muwe na roho kama hiyo. Mungu atawabariki.
Haya. Oh, watu wanasema waliacha tumefika. Tumefika ni gari tunapark vizuri. Yeah. Watu wanauliza kama bado unapata kakitu.
Bado. Anaendelea kuingia.
Haya basi. So umesema mboga home ndio hakuna.
Wacha tuingie tuone.
Labda huwezi jua Mungu kama alifika huku mapema, si ni ukweli?
Mwenyewe unajua vile mara amenitoa, labda amefika mbele yangu.
Ukweli. Haya basi.
Nitashukuru sana. Hata nimepiga sana.
Ulikuwa unadhani leo siku yako ingeisha hivi?
Hata nilikuwa nasema sasa nilale kwa baridi. Najua asubuhi nimetoka saa 11 kama na dakika 10. Kitambo niende huko nilifika kazi saa ngapi? Saa 1. Sasa tena leo tena hivyo. Kesho. Sasa hata nilikuwa nimeshindwa nitaenda namna gani.
Hapa ndio home.
Hapa ndio naishi.
Haya. Watu wanasema asanti sana. Hodi. Oh, hii ni gate.
Karibuni.
Hujafunga gate John.
Hapa sasa ndio kwangu.
Sasa maybe unaweza tuingie.
Karibuni.
Si umuexplainie kwanza asishtuke sana, si ndio? Acha kwanza John aexplainie bibi, amwambie sisi ni nani, unaitwa nani?
Mi naitwa Jacqueline.
Jacqueline. We ni bibi yake John.
Meja mi nilistuka imefika saa 1 hajakuja.
Leo ange make curfew na tumeona tulikuwa tu tunafanya news zetu, tukamchukua tukamleta, na pia watu wa Tuko wametuma ya sukuma.
Mmoja hata alikuwa nadhani ameshikwa huko na mapolisi amegongwa.
Nyinyi mna deal aje na curfew kujua hawezi kuwa akifika home saa yote mapema?
Ai, mimi nasikia vibaya. Mmoja sasa mapolisi wanagonga watu paka wanaua. Mpaka nisikie vibaya sana.
Kwa hivyo leo ulikuwa umeshtuka kabisa.
Mimi nilistuka. Sasa hata nilikuwa nasema niende nitafute simu nimpigie nisikie ako wapi.
Una feel aje saa hii?
Saa hii sasa si unaona saa hii vile nasikia vizuri. Nilikuwa nimesema sasa leo sitaona watu wangu.
Na haka kamekaa hapa kuja mama.
Kuja.
Sasa wewe unaitwa nani?
Daddy ako wapi?
Gladys.
Mimi
Nani?
Mary Ann Auma.
Ona dadi amefika home.
leo mungeniona.
Venye tu kupata gari ulikuwa ulale wapi?
Ningelala tu hapo. Ningelala tu hapo. Lakini sasa kama huyo alikuwa ananiambia nitoke, hakuna vile ningefanya. Lakini sasa singefika, naona singefika. Na singerudi mahali nimetoka, ni mbali. Kwa sasa nilikuwa najiuliza sasa hata si ningekaa tu kwa site. Nimekuja kufanya nini? Unaona? Lakini sasa singeweza hata hakuna vile ningefanya hata kwa site. Singelala mahali pazuri. Sasa huko hakuna nyumba. Na huko tena wangenikubali. Juu sasa huko kuna tukitoka kuna fungwa.
Ulikuwa unadhani sisi ni polisi?
Nilikuwa nafikiria ni polisi, nikasema sasa si ndio hii sasa imeanza. Nikasema sasa kama ni hivyo acha tu iwe hivyo juu hakuna mahali naweza kimbia nikienda, ni hapa tu.
Hii curfew we kama Mkenya ina kuaffect aje?
Nikipata kazi ya mbali naamka saa 10. Nikipata kazi sasa si unaona kama hii nimepata ya Thika mbali, huko ni mbali, huwezi lala huko. Sasa naamka inafaa niamke saa 10, saa 10 na saa 10:30 ndio nifike huko mapema, nipate gari ya bei rahisi. Unajua saa hii ni bei, bei ndio shida. Bei ndio shida. Kama mahali tunalipa 50, saa hii unalipa 100. Mahali unalipa 100, unalipa 200. Sasa hiyo ukienda sasa saa hii kama nafanyia 1000, sasa nakuta nafanyia, kipiga hii hesabu kwa 1000 nafanyia 600, sijakula hapo ndani. So unaona itakuwa ni ngumu.
Na hawa watoto unawalisha na kazi ya mjengo?
Ya watoto nawalisha na kazi ya mjengo. Pata siku moja, siku mbili kama hii tunamaliza kesho. Maisha ni ngumu, siwezi sema ni rahisi. Unajua ukikosa leo lazima watu wanataka kukula na huwezi enda kuiba. Lazima ujikakamue, lazima upate. Ile kidogo unapata ndio wanatumia.
Na najua shule zimefungwa, lakini ni wewe ulikuwa unawalipia shule?
Mimi ndio nang'ang'ana nao mpaka nalipa shule.
Na zenye mmekosa mnafanya nini?
Chenye tumekosa, Mungu analetanga. Mungu analeta, huwezi kosa tu kabisa kabisa. Unajua Mungu akileta mtoto analeta na sahani yake. Kwa hivyo haiwezi kosekana kabisa kabisa. Hata wakilala njaa leo, kesho watapata. Lazima nijikakamue, lakini naambia Mungu tutashinda. Hii ugonjwa itapita tu huko, haiwezi ipite tu huko, itaisha. Itaisha.
Kama ni kazi ungetaka kuwekewa ama ujiwekee, ungeweka kazi gani? Ama ni nini unapenda haswa kufanya kwa maisha?
Ile kitu yenye nasema ningependa kuwa na kabiashara, lakini sasa ni uwezo ndio ngumu.
Biashara gani?
Ningekuwa napenda kuweka kama kaduka hivi, ndio huyu awe anakaa hapo, I mean nikitoka huko na namkuta yeye amesanyasanya hata kama ni 10 ama 20 imsaidie ya mboga. So unaona sasa akikaa hapa lazima ategemee mimi. Kitambo niende nirudi nikose watalala. Juu sasa nimekosa, na yeye kama atakuwa amepata atanunua hiyo, asitegemee mimi sana.
Na wewe ulikuwa unadhani Wakenya wako na roho mzuri hivyo?
Si hata sifikiriangi. Sifikiriangi, leo ndio nimeona. Leo ndio nimeona. Leo hata niko sawa kabisa. Niko sawa kabisa. Nimeshukuru.
So at least watu wa Tuko, I hope mmetazama. Tumeleta John amefika home and that's what we do. Unajua saa ingine, yani hiyo tu ndio kitu tunafanya and I'm glad mmetujoin kwa hii journey. John, ilikuwa poa kupatana na wewe under these circumstances. Umetufundisha si wote kitu na I hope one day pia tutapatana tena, si ndio?
Nimeshukuru sana. Asante.